For the public consumption. Gentleman is here.
Ni mwezi mmoja umesalia rapper Takeoff atimize mwaka mmoja tangu afariki kwa kuuawa kwa kupigwa na risasi. Rapper huyo alifariki huko Houston, Texas Novemba mosi mwaka 2022. Sasa ni mengi ambayo yalitokea kuhusu familia ya Migos kuanzia Quavo pamoja na Offset, lakini kuna hili jingine ambalo Quavo amekuja nalo. Kupitia kwenye Insta story ya Quavo amesema kuwa tangu ashiriki mazishi ya Takeoff hajakuwa sawa. Aliandika hivi: "Nilipotazama jeneza la mtu wangu wa karibu, yani mtu niliyekuwa nikimpenda," akimaanisha hapa sasa huyu nephew kwa sababu yeye ni uncle. Akamaliza kwa kusema kwamba sijawahi kuwa sawa kabisa, yani kwamba kile kitendo ni kama kilimwathiri. Utakumbuka tukio la mauaji ya rapper Takeoff yalitokea kipindi ambacho walikuwa wote pamoja ni Quavo pamoja na Takeoff. Licha kuwa mpaka sasa bado kuna sintofahamu juu ya mhusika wa mauaji, na licha kuwa tangu mwanzo zilitoka taarifa kuwa mtu ambaye anahusishwa na mauaji hayo amekwisha kukamatwa. Quavo amekuwa akipay tribute kumhusu ndugu yake huyo katika mambo mbalimbali ikiwemo kuiachia album ya Rocket Power ambayo ilikuwa mahususi kwa ajili ya Takeoff. So for now pia amekuja na hili. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.